Bwana Baba Levo ni mmoja kati ya watu ambao wana act as a chawa wa Diamond Platnumz Simba. Lakini pia bwana Baba Levo ni mmoja kati ya watu ambao uchawa wake umekuwa ukimsaidia sana, na ndio maana amekuwa akipata deals nyingi sana. Tumeona vitu tofauti tofauti akiwa katika kampuni ya Betting pia pale tumeona amekuwa akiwakilisha vyema sana, na hizo zote ni deal. Lakini pia jana bwana, kupitia katika Instagram yake aliweza kuposti picha ambayo ikionyesha kabisa kwamba kuna something ambacho kimeweza kuhappen, lakini pia kuweza kuonyeshwa na kile cheti cha kuweza agreement, yani makubaliano kati ya yeye lakini na dili ambalo limeweza kutiki. Lakini baada ya kuposti picha hiyo hapo pia aliweza kuja na caption ambayo ilikuwa ikisema kwamba deal done, asante sana Mungu wangu, asante sana Diamond Platnumz Simba, ambapo akaweza kuweka emoji fulani hivi za kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia akaweza kuweka hashtag ya ubalozi. So bwana, chini yake Diamond Platnumz alikuja na kusema Balevo, Balevo, Balevo ba I'm super proud, akimaanisha kwamba yeye pia Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kufurahi sana kutokana na kitu ambacho Baba Levo ameweza kukifanya. So bwana, baada ya kitu hicho hapo kuweza kuhappen, kitu ambacho kilikuja kutokea ni Baba Levo kuweza kureapply message ama comment ya Diamond Platnumz na kuweza kusema kwamba Diamond Platnumz, mtu akikugusa nitamalizana naye kabisa, wewe ni mtu mwema sana. So Diamond Platnumz unaona kabisa kwamba hapa anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akigusa maisha ya Baba Levo sana na kuweza kuzungumza kwamba mtu yoyote ambaye angeweza kumgusa Baba Levo, mtu yoyote ambaye angeweza kumgusa Diamond Platnumz, basi Baba Levo asingeweza kukubali kukaa kimya na kuacha kitu hiko hapo kiweze tu kupita ama kiweze kuendelea tu hivi hivi, bali angekuwa mmoja kati ya watu ambao wangeweza kufanya kitu ambacho kusema za ukweli, lazima Diamond Platnumz mwenyewe angefurahia show, na huyo mtu ambaye angeweza kumzingua Diamond Platnumz pia angeweza kufurahia show. So unaweza kuona jinsi gani ambavyo Baba Levo ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakijiproud sana, lakini pia amekuwa akionekana kumpenda sana Diamond Platnumz kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya, lakini pia kutokana na uwema ambao yupo nao Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikionekana kwa haraka haraka. So bwana Diamond Platnumz pia alikuja kureapply na kusema kwamba ha ha ha, sawa kaka, yani kama vile Diamond Platnumz ameweza kukubaliana na Baba Levo kutokana na kauli yake ile pale ya kutaka kumalizana na mtu yote ambaye ataweza kumgusa yeye Diamond Platnumz Simba. Lakini kitu kingine ambacho ulikuwa haujui ni hiki hapa. E bwana, siku zote unaambiwa kwamba ukiweza kutania mtu, lakini pia we mwenyewe pia usisahau pia kutaniwa. Na kitu hiki hapa ndio kipo ambapo tuliona kabisa Roma Mkatoliki Zimbabwe aliweza kuongea kitu hiki hapa kwamba ile kauli ya Baba Levo kuwa angekuwa manzi angemzalia Nasibu ambaye ni Diamond Platnumz watoto watatu sijui wanne, yani kama vile ana haelewi kati ya watoto watatu au wanne. Akaendelea kusema kwamba mimi naona Nasibu ana watoto wa kutosha, Baba Levo bora angemzalia Miquissone hata watoto wawili tu. E bwana, kitu hicho hapo ndo kitu ambacho waliweza kuandika Roma Mkatoliki, lakini baada ya kuandika bwana Baba Levo naye hajataka kuacha swala hili hapa liweze kupita, bali Baba Levo naye pia aliweza kuja na kusema kwamba da, kweli nyaoni haoni kundule, yani Roma Zimbabwe ameshindwa kuwazalia wale jamaa waliombaka mpaka wakamuhamisha nchi kwenda Marekani kufanyiwa operation ya mgongo. So unaweza kuona Baba Levo hapa anazidi pia naye kuweza kumfukunyukua Roma Mkatoliki na kusema kwamba kama yeye ameshindwa kumzalia Diamond Platnumz, basi yeye kwa nini pia hajaweza kumzalia ama kuwazalia wale watu ambao waliweza kumbaka. Na hayo ndio maneno ambayo aliweza kuongea nani Baba Levo, lakini akaendelea kusema kwamba eti ananitupia mimi mzigo, halafu akaendelea kuweka vimoji vya kucheka. Ila hata hivyo Angezaa huyo mtoto angepimwa DNA, maana jamaa walikuwa wengi na walimuingilia kwa nyakati tofauti tofauti. So unaweza kuona Baba Levo ni kama vile kaja kumaliza kila kitu ambacho Roma Mkatoliki aliweza kuongea. So kitu hicho hapo unaweza kuona kabisa kwamba Baba Levo ni mmoja kati ya watu ambao bwana, wewe ukichomoa betri naye pia huchomoa betri, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli kiliweza kuleta taharuki kubwa sana kutokana na majibu ya Baba Levo, kutokana na vile ambavyo Roma Mkatoliki aliweza kusema. Lakini bado tunabakia pale pale kwamba wewe ukiweza kutania mtu basi bana, na wewe tu ukumbuke tu kwamba utataniwa, na hivyo ndivyo inavyokuaga. Na siku zote bana, watu wa utani, watu kama kina Baba Levo ni watu ambao pia hawachukulii vitu serious sana. Lakini pia Roma aliweza kusema yale yote kutokana na goli la Miquissone ambapo Simba aliweza kucheza na Al Ahly, lakini pia na kuweza kuondoka ushindi, na hiyo ndio chanzo ama ndio yote aliweza kutokea kutokana na situation hiyo hapo. Pamoja na hayo yote, lakini pia E bwana, kitu ambacho ameweza kukifanya Roma katika Instagram yake juzi kati kimeendelea kuleta taharuki kubwa sana, na hii yote ni kutokana na vile ambavyo tu yeye aliweza kusema kile kitu ambacho watu wengi hawajaweza kutegemea kama kweli Roma Mkatoliki angeweza kusema situation kama ile pale. Lakini pia watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana kwamba hakuna chemistry wala hakuna utani wowote kati ya Roma Mkatoliki lakini pia na Baba Levo. Lakini Roma akaamua kusema yale ambayo aliweza kusema, lakini pia akamkuta makubwa kutokana na kauli yake ambayo ameweza kusema, kwa sababu Roma aliweza kusema ile kauli ya Baba Levo kuwa angekuwa manzi angemzalia Nasibu watoto watatu sijui wanne. Unaweza kuona kabisa hapo Baba Levo alishasema kwamba kama angekuwa manzi, it means that yeye asingeweza kufanya hivyo, na yeye si manzi bali ni kidume cha mbegu, kwa sababu Baba Levo ni mmoja kati ya wanaume ambao ni shupavu sana, lakini pia wanaume imara sana. So vitu kama hivyo hapo basi visingeweza kuleta maana yoyote. Lakini pia akaendelea kusema kwamba mimi naona Nasibu ana watoto wa kutosha. Kila mmoja anajua kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao ana watoto wa kutosha, kama si sita kama vile alivyosema basi wanne, ukiongezea wale wawili ambao pia wana mashaka kwamba inawezekana ikawa ni watoto wa Diamond Platnumz. Na kuendelea kusema kwamba Baba Levo bora angemzalia Miquissone hata watoto wawili tu, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho ameweza kukisema Roma Mkatoliki. Lakini pia kitu hicho hapo bana kimeweza kuleta a lot of questions kutokana na kitu hicho hapo ambacho yeye Roma ameweza kukiongea. Lakini pia akaendelea kusema kwa caption kwamba naomba serikali itusaidie, kila mshabiki wa Simba apewe mwanasheria wake. E bwana, hivyo ndivyo ilivyokuwa kwamba baada ya Roma kuongea hivyo, lakini pia akaweza kuongea kwamba kila mwanasheria aweze kupewa, kila mwana Simba aweze kupewa mwanasheria wake kutokana na vile tu ushindi wao jinsi ulivyokia. Lakini pia akaendelea kusema kuna vitu vingi tunataka kuvisema ila tunahofia usalama wetu. So kitu hicho hapo unaona kabisa kwamba Roma ni kama vile ameshakubali na ameshaona kwamba kuna reply kutokana na kitu ambacho ameweza kukisema, na ndio maana hapa akaanza kusema kabisa kwamba anahitaji kupata mwanasheria ama anahitaji kupata hiki hapa, kwa sababu anajua kabisa balaa la Baba Levo ni jinsi gani ambavyo yeye angeweza kuja, lakini pia angeweza kupindua meza na kila kitu kisingeweza kuwa sawa, kwa sababu Baba Levo ni mmoja kati ya watu ambao bwana, wewe ukichomoa waya naye huchomoa betri vile vile, ili mradi tu kila kitu kiweze kwenda sawa, lakini pia wote muweze kwenda sawa, win-win situation, lose lose situation.